Na mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo, karibu kwenye kipindi cha siasa za kanda siku hii ya Jumapili. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwenye mjadala tulionao mtazamaji siku hii ya leo, tunaangazia swala moja muhimu sana kwa taifa la Kenya, tukipigia mifano katika mataifa jirani, kwa mfano kule Uganda na Rwanda. Haya ni maeneo ambayo yamekuza vizuri sana nafasi ya mwanamke katika uongozi. Hasa nikizungumzia kwa mfano taifa la Rwanda, pale kuna asilimia 66 ya wanawake katika serikali ile, ima iwe ni kwa mawaziri au hata wabunge na kadhalika. Ukiangalia taifa kama Seychelles kule Ushelisheli, ambalo ndio inaongoza Afrika, wako katika nafasi ya pili. Wao wana asilimia 44 ya uwakilishi wa jinsia ya kike katika uongozi nchini mule. Hapa Kenya tumepiga hatua kusema kweli kuhusiana na swala la maendeleo, lakini je, tumewawezesha wanawake wetu pia nao kujitokeza na kuchukua hizi nafasi za uongozi katika maeneo mbalimbali, iwe ni katika siasa au hata katika jamii na masuala mengine? Hii ndio mada tunakaoizungumzia. Pia vile vile tunaizungumzia mada hii tukiwa tuko katika wakati ule ambapo bungeni pale kumechacha ule mswada wa jinsia ambao unaendelea kujadiliwa. Siku ya Alhamisi tutajua iwapo utapitishwa au utaangushwa. Lakini ili kuendeleza mjadala huo na kupata pia hisia kutoka kwa kina mama wenyewe ambao ni wanawake, nao hapa leo nimepata fursa nzuri sana kujumuika na wanawake ambao wako katika asasi za uongozi. Wa kwanza kabisa ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi hapa, Bi Esther Passaris. Karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante.
Tunafurahi kuwasiliana nawe. Vile vile naye afisa kutoka Tume ya Kitaifa ambaye pia ni mwanahabari, tumefanya naye kazi wakati tukianza kule sehemu za Mombasa kupitia vyombo vya habari, na hivi sasa yuko hapa jijini Nairobi. Yeye ni mwanahabari vile vile. Patience Nyange, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Limanzu.
Kutoka katika kaunti ya Mombasa tunaye mama mmoja ambaye pia ana mshiko wa aina yake katika masuala ya kisiasa na mchango wake ambao pia anaopeana, na yeye pia ni mwanamke nitasema, ambaye pia mara nyingi amejitokeza katika masuala ya uchanganuzi wa masuala ya siasa, sio Kenya peke yake bali ukanda huu tulionao. Asante sana Mama Mwidau, karibu sana katika studio zetu. Maimuna Mwidau, ukiwa uko katika jiji la Mombasa pale.
Asante sana Manzu.
Asanteni sana nyote kwa kuweza kufika. Baadaye tutaweza kujumuika pia na mbunge wa Kiminini ambaye atakuwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, Didmus Barasa. Atakuwa pia ni mwenye kujumuika nasi kutoa hoja zake kuhusiana na ushindani ambao uko katika bunge letu. Lakini kwanza kabisa nampa fursa mwakilishi wa kike hapa jijini Nairobi, Bi Esther Passaris, kutuelezea bungeni hivi sasa kunaendelea nini kuhusiana na huu mswada wa jinsia. Umefikia wapi, uko hatua gani, na je, kuna matumaini kweli ya kupitishwa?
Lazima tupitishe au la, kama tutapitisha lazima tuende nyumbani, kwa sababu kitu muhimu sana ni kuheshimu ile katiba yetu. Tumepitisha kila kitu. Kulikuwa kuna program ambayo ilipelekwa na deadlines, na deadline ya kuwakilisha wamama, hii gender bill hata si ya wamama, ni gender bill, ni ya gender bill. Leo ni wamama ndio hawako wa kutosha ile nafasi, alafu labda mbeleni itakuwa wanaume.
Hawajafikisha ile nafasi.
Sasa hiyo 2/3, not more than 2/3 gender, hiyo sisi wenyewe tulisema katiba yetu tunataka iwe hivyo.
Ndio.
Tulipitisha katiba. Katiba huwezi kusema nitachukua hii na nitawacha hii, lakini kitu ambayo inanisumbua sana, tuliacha ile ya gender peke yake. Ya gender peke yake, kila kitu tulikuwa, nafikiri tulikuwa tunahitaji sheria za kama 48. Zote 47 zishapitishwa.
Ndio.
Ino ya gender peke yake. Na walipoenda kotini, walipelekwa kotini 2016. Sisi wenyewe kama bunge tulisema tunataka tupewe mwaka moja. Mwaka iliisha August ya 2017. Sasa hata sasa hii tuko contempt of court kwa sababu tuliuliza mwaka moja hatukupitisha. Na sasa mimi ninasema, wajua sasa hii tunataka tupitishe ili wamama wajue nafasi yao, na hii ni haki yetu kama wamama sasa hii.
Ndio.
Lakini labda kama wanaume wangekuwa hawako ya kutosha, ingekuwa haki ya wanaume, kwa sababu hii 2/3 gender ni kusema hatutaki tuwe na gender moja zaidi ya 2/3, ili elective post tuwe na wamama, na kama wanakuja na elections sawa, kama hawakuji na elections tuweke nomination, ili sasa tunazungumza, tunajadiliana, tuwe na nafasi ya kuangalia jinsi tunaangalia siasa ya wamama.
Patience, upande wako hisia zako ni zipi? Manake huu ni mjadala ambao umekuwepo, mswada wenyewe umeangushwa mara mbili hivi sasa, pia dalili si nzuri vile. Unahisi nini kama mwanamke ambaye yuko nje ya bunge na ni harakati gani ambazo mnazoendeleza?
Kwa hivi sasa mimi nafurahia sana kusikia sauti ya Mheshimiwa Passaris akisema iwapo haitapitishwa basi wataenda nyumbani. Maana mswada huu si mswada wa akina mama. Naanza kabisa kusema kama jana mlivyotoa bango lenu limeandikwa mswada wa jinsia, siasa za wanawake. Nikasema hapo pale mlipomalizia nafasi ya mwanamke.
Nafasi ya mwanamke.
Nikasema tu pale mlipomalizia mswada wa jinsia ingebaki hivyo tu imalizikie pale, kwa sababu kama ninavyosema huu si mswada tu ambao utafaidi mwanamke, bali ni mswada ambao utafaidi wanaume baadaye, ni mswada ambao utafaidi vijana baadaye, ni mswada ambao utafaidi watu walio na ulemavu, ni mswada ambao pia baadaye huenda ikawa pia sisi tutafuatilia mikakati kama hizo ili kuhakikisha kwamba maeneo yaliyotengwa pia yao yanaweza kuwakilishwa. Kwa hivyo hivi sasa dalili si nzuri sana, dalili zinatatanisha, lakini kwa kweli ni kwamba ni mswada ambao kila mtu anahitaji kuweza kusaidia na kuweza kupita.
Nimependezwa vile na Mheshimiwa Passaris ametaja kwamba utasaidia pande zote. Kuna wakati wanawake watakuwa ni kidogo labda, ama kuna wakati wanaume watakuwa wengi. Tuko mjini Mombasa vile vile, mtazamaji, tunaye Mama Maimuna pale, labda pia hatupe hisia zake za kwanza kuhusiana na mswada huu, manake inatazamiwa siku za nyuma huu mswada uliweza kuangushwa mara mbili, na nakumbuka pia wakati mmoja Phoebe Asiyo pia wakati wake ule alikuja na hoja kama hizi, lakini hazikuweza kufaulu. Tunaelekea wapi ukiangazia bunge ambapo linaendelea na kikao kama hichi kwa sasa?
Asante sana Manzu kwa kuleta mjadala huu ambao ni muhimu sana, na ni mjadala kama ulivyoeleza ulianza tangu enzi ya kina Mama Phoebe Asiyo na kina Rose Waruhiu na kina Martha Karua na mpaka sasa hivi tulivyofika hapa. Kwa hiyo ni historia ndefu. Si jambo la jana wala si jambo la juzi, na ni mswada ushachangiwa mara nyingi sana. Na kwa sasa tunavyoangalia tunapigania haki ya jinsia, na jinsia yenyewe ni jinsia ya kike kwa sasa. Kama wenzangu walivyoendelea kusema kwamba ni mswada wa jinsia, kwa hiyo jinsia ya kike na ya kiume itafaidika kulingana na ule wakati ulioko. Lakini kwa sasa huu mswada unajaribu kutekeleza kipengele cha katiba kuhakikisha kwamba ile thuluthi moja imepatikana ya jinsia ambayo haijafikisha kile kiwango. Kwa ujumla tutasema kwamba kwa sasa tunapigia haki ya kina mama ambao ni haki ya binadamu.
Vyema.
Hatuwezi kusema haki ya kina mama ni haki tofauti na binadamu yote mwingine. Kwa hiyo ni haki ya binadamu.
Kwa mtazamo wako, ukiangalia siasa ya kanda hususan maeneo ya Afrika Mashariki na Kati, maeneo kama vile ya Tanzania ambapo unakuta kuna kina mama wamejitokeza. Nakumbuka wakati huo tukifanya ripoti zetu wakati ule wa uchaguzi kule, wamejitokeza na kushiriki katika uchaguzi na kuna baadhi walishinda. Rwanda inafanya vyema sana barani Afrika, maanake imepewa mfano mzuri sana. Uganda pia, mambo kama haya. Kuna tathmini yako inakuelezea nini ukiangazia haya mataifa ambayo yanayotuzunguka na uangalie na Kenya katika jitihada za nafasi hii ya jinsia ya kike kupatikana na kupewa fursa ya kupata uongozi vizuri?
Manzu, ukiangalia hizi nchi ulizozitaja, Rwanda na Tanzania, utaona kwamba mifumo yao iko tofauti kidogo. Wana vyama kwanza ambavyo vinapitisha idadi maalum ya kina mama, na uongozi wenyewe pia una ile hima ya kutaka kuhakikisha wale viongozi kina mama wamepata zile nafasi. Mfano mzuri zaidi ni Rwanda, ambapo wameweza kusukuma kina mama, rais mwenyewe amesimama na mfumo huo. Tanzania pia imeendelea na mfumo huo huo. Tatizo kubwa ambalo tulilonalo sisi Kenya ni kwamba vyama vya kisiasa ndio chanzo kikubwa cha kina mama kukosa nafasi. Kwa sababu unapokwenda katika mchujo utakuta kina mama hapo ndio wanapochujwa wakaachwa nyuma. Sio kwamba kina mama hawajitolei kwa wingi, kina mama wanajitolea kwa wingi sana kusimama, lakini wanachujwa na vyama vya kisiasa. Na vyama vya kisiasa vyetu vina mfumo dume ambao unajulikana kwa Kiingereza kama patriarchy, ambao inasukumia kina baba peke yao na vijana Utashangaa kwamba leo vijana wadogo ambao wameingia kwenye siasa ndio wako mbele katika mstari wa mbele kupinga kina mama. Ili ni jambo la kushangaza kwa sababu tukiwa katika Afrika Mashariki tunategemea sera zetu zitakuwa moja, mifumo yetu itakuwa moja. Kwa hiyo tungekuwa na sisi tuko pamoja na Rwanda na Uganda na Tanzania tukisonga mbele. Lakini imekuwa sasa ni aibu kubwa kwa sababu sisi kina mama wa Kenya tumekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za kina mama na tunajulikana ulimwengu mzima. Katika tulipopigania katiba, tulipigania haki ya kina mama tukapata kipengele hiki.
Vyema. Aha.
Leo bunge inashindwa kutekeleza kipengele ambacho ni cha katiba tumepitisha sisi wenyewe.
Vyema kabisa, asante sana kwa maoni hayo Mheshimiwa Passaris. Sijui una kauli gani, maanake wewe ulichaguliwa hapa Nairobi kupitia chama cha ODM ukapata nafasi ya kuwakilisha wanawake kutoka maeneo haya. Hivi ni kweli kwamba baadhi ya sera ama policy zile ambazo chama cha ODM kiko nacho na vyama vingine kidogo havipendelei ama hazipendelei jinsia ya kike?
Wajua, kama political parties, kusema ukweli, kama political parties na ile pesa wanapewa kutoka serikali, wangekuwa wanaweka pesa kadhaa ya kusaidia wamama ili wakifanya campaign wainuke. Alafu waangalie, kwa sababu sana sana ukiona political parties, ule party leader akitaka huyu au huyu anaweza kuinfluence, anaweza kuzungumza na huyo mwingine amwambie wewe simama, wacha tupatie huyu. Sasa tumeona kuna influence. Ukiangalia hata hapa tulipokuwa na pale TJ Kajwang yuko, pia kulikuwa kuna a bit of negotiations.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa kitu ninataka kusema, kama political parties wangekuwa mstari mbele ya kuhakikisha kuwa wana support na wanaunda wamama na mayouth, wanaotupatia pesa hiyo ya political parties ili sisi pia tujiinue, ingekuwa sawa.
Ndio.
Kwa sababu siasa ya Kenya sana sana ni siasa ya pesa. Watu wanataka kukuona pale mtaani ile kazi unafanya, na kama mama hana pesa kwenda na kuna nia ya kusaidia watu wake, inakuwa ngumu. Sasa political parties wako na, wanaweza, wana hiyo uwezo, lakini hawajafanya hivyo.
Aha.
Sasa lazima sisi kama wamama tuangalie kama tunaweza kuwa na sheria ambayo itahakikisha kuwa political parties wakipata pesa kuna kiwango ambayo itakuja kwa wamama na mayouth.
Ndio, ndio. Vyema kabisa Mheshimiwa, kumbuka vile vile hivi sasa labda mtazamaji wetu mpendwa, tutakuwa naye Mheshimiwa Didmus Barasa, naambiwa tuko naye na wala hayuko katika studio za Nairobi bali yuko katika maeneo ya Bungoma kule. Mheshimiwa Didmus, nadhani unanipata vyema kabisa. Labda upande wenu kwenye bunge unaweza kutuelezea nini kuhusiana na hizi harakati za kuhakikisha kwamba huu mswada wa jinsia unapitishwa? Mumefikia wapi labda?
Mimi kwanza namshukuru Mheshimiwa Esther Passaris, manake Esther Passaris amezungumza kama mwanamke ngangari, kama mwanamke bomba. Nimemsikiliza vizuri. Matatizo ambayo yanawakumba akina mama yanaanza pindi vyama vinavyofanya uteushi wao wa mashinani, na hapo ndio haki za kina mama zinadhulumiwa. Nafikiri hiyo ndio njia ambayo lazima tufuate, na tunapozungumzia Afrika Mashariki, mataifa kama ya Tanzania na kama yale ya Rwanda, kitu ambacho kinachangia kina mama wengi wanachaguliwa ni mfumo wa hivyo vyama na sheria. Hapo ndio kuna kizungumkuti. Lakini hii juhudi za kubadilisha katiba ili akina mama wapatiwe nafasi, mimi napinga ule mswada sasa hivi, sababu ile formula ambao walitumia ni mbovu. Kitu ya kwanza, wamewajumlisha akina mama ambao wamechaguliwa ili kuwafikia kwamba wanahitaji wa mama 22 ndio wafikie vile viwango vya jinsia. Lakini wanasahau ya kwamba wale kina mama ambao walichaguliwa moja kwa moja kutoka katika maeneo bunge pengine huenda wasishinde tena mwaka 2022. Huenda wakabadilishwa na wanaume, na sasa hii inamaanisha kwamba tena tutaanza pilika pilika za kubadilisha katiba ili tuwachague wale wengine.
Naomba usubirie hapo hapo mheshimiwa, manake Mheshimiwa Passaris kidogo hapa ameingiwa na hali ya kutaka kuzungumza, kutoa maoni kuhusiana na hili swala la mswada huu kuingia katika ile kura maoni.
Na
Ngojea, nafikiri mheshimiwa mwenzangu Didmus amepotea kidogo, hajaelewa katiba. Katiba ishapitishwa. Yeye mwenyewe ako kwa bunge kwa hiyo katiba ambayo tumepitisha. Hakuna kitu tunageuza kwa katiba. Kitu tunataka tu ni implementation.
Ni implementation ya hiyo katiba ambayo haijafanywa. Tulipopitisha katiba, hatukuwa na 47 counties. Ha? Hatukuwa na women rep. Tulisema tutakuwa na implementation. Sasa implementation tumeweka 47 counties. Si ndio? Sasa implementation ya gender ilikuwa tuipitishe jinsi ambao tutahakikisha kuwa tutakuwa na not more than 2/3 ya gender moja. Sasa hii 22 ambayo anazungumza habari yake. Ukiangalia sasa hii upande wa bunge, tuko na 47 women reps.
Ndio, ndio.
Tuko na 23 wale ambao wamekuja county. Ukiangalia county ziko 209, 290. 290.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo 290, 23 peke yake walikuja. Kina Mishi Mboko, Aisha Jumwa, au Millie Odhiambo, hao ndio wamekuja na hiyo single constituency. Sasa tukiangalia vile bunge iko, tukihesabu wamama ambao wako kwa bunge, wale ambao wamekuja na woman rep, wale ambao wamekuja na single constituency, tuko na kasoro, na wale ambao wamekuwa nominated special seats, tuko na kasoro ya 22.
Ndio.
Tukiangalia upande wa Senate tuko na kasoro ya wawili. Na hii kasoro lazima tuhitimize ili tusiwe tumevunja sheria ya constitution yetu.
Katika kuitimiza hiyo kasoro, manake yeye ni kama ameona mbali, ni kwamba kuna uwezekano huu mswada usipite na kuna uwezekano labda uende uwekwe katika mojawapo ya orodha ambayo itakayobuni ile hali ya kupiga ile kura ya maoni ya kufanya mabadiliko ya katiba.
Wajua referendum sawa. Na tunajua wanaume wengi wanasema referendum wanataka kuscrap hii na kutoa hii kiti ya woman rep. Hiyo ni nia yao. Lakini kitu nataka kuambia saa hii, mimi naomba Maraga, Justice Maraga anaangalia TV na anajua kuwa yeye mwenyewe ni mtu ambaye anafuata sheria.
Ndio.
Na nimeona watu wengi ambao wanajua, wana uwezo wa kuangalia na kuanalyze sheria, wanajua kama sisi hizi laws ambao tunapitisha, hizi sheria ambao tunapitisha, saa hii kuna mtu anaweza kwenda kotini aseme tulipitisha hiyo sheria, saa ile hatukuwa na wamama ambao walitakikana kuwa kwa bunge.
Ndio.
Sasa hatutaki kuwa na constitutional mess. Ha? Kitu tunataka saa hii Chief Justice, kuna watu wataenda kotini watatutuma nyumbani.
Aha. Ndio.
Na Didmus mwenyewe ameingia na hii katiba. Haizi kusema hataki pande moja ya katiba. Hiyo si haki. Lazima aheshimu katiba yetu.
Aha, Patience, una la kuongezea kutokana na maoni ambayo ametolewa? Na naarifiwa pia Mheshimiwa Didmus angependa kuzungumzia swala hili. Hebu kidogo tumsikie alafu tuje tumsikize Patience hapa akitaja pia baadhi ya hoja zake. Mheshimiwa.
Unajua mambo ya kutisha kwamba kama hii sheria haitapita tutakuwa dissolved na turudi katika kura. Mimi sina wasiwasi. Kama ni kufuata katiba na kutengeneza sheria, lazima zikuwe sheria ambazo zitafaidi wakina mama wote katika nchi ya Kenya.
Aha.
Yale ambayo sisi tunapinga ni mfumo ambao utatumiwa na vyama kuwateua hawa wakina mama ambao watajaza hizi mapengo za jinsia.
Asante sana mheshimiwa.
Tumeona mara mingi wenye chama wakidhulumu akina mama na kuwateua wale ambao hawafai.
Aha.
Kwa hivyo tunasema lazima Wakenya akina mama wenyewe wapewe nafasi ya kujadili na kudecide ni kina nani ambao wanataka wao kuwawakilisha, si wale wengine ambao wana muhimu wote.
Kwa manufaa ya kusonga mbele. Kwa manufaa ya kusonga mbele, hebu tusikie hisia za baadhi ya wageni wengine ambao tulionao hapa kwamba anaomba nafasi ipewe kwa mwanamke kikamilifu katika kupewa ule uwakilishi na vitu kama hivyo na masuala ya kura ya maoni. Labda kauli zako ni zipi Patience hapa?
Mimi kwanza nasema yasikitisha sana kumsikia mbunge akisema hivi sasa hafurahii.
Aha.
Unashangaa kwamba hii katiba ya Kenya ambayo nimeshikilia mbele yangu hapa, sura ya 4 ya katiba ya Kenya kipengele cha 27 inasimamia huu mswada kabisa, na katiba hii ilipitishwa kama kura hiyo iko hapo. Kwa hivyo tukiangalia sana saizi ni kama kuna watu ambao wanatuchezea share kwamba walikuwa wakakubali wakasema sawa tupite tupate vyeo, alafu tukishaketi pale tuseme hatutakubali. Lakini kwa sababu gani naona kwamba mswada huu haupatiwi maanani sana? Ni kwa sababu kila mtu anauangalia akiona kwamba mswada huu ni mswada tu wa kumfaa mwanamke, sivyo? Kwa hivi sasa vile alivyosema Maimuna, kwa sasa tuna shida kwa sababu ya wanawake hawajatosha, vile tu anavyosema Mheshimiwa Passaris, lakini baadaye huenda ikawa ni Ni wanaume.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Tumeona saizi kila mtu anasema mtoto msichana amependekezwa sana kulingana na ukimwangalia pamoja na mtoto mvulana, lakini si matunda ambayo yametokezea tu kutoka jana hadi leo. Hayo ni matunda ya kazi iliyofanyika miaka iliyopita. Na tukiendelea hivi kweli kwa kweli ni kwamba mwanamke atakuwa, huenda ikawa wakati mwingine wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kuipitisha hivi sasa ni kuangalia mbele na sivyo tu.
Kwa hiyo wale ambao tunafaa kuwa na wasiwasi ni jinsia sisi ya kiume.
Ni nyinyi haswa. Mimi nashindwa kwa nini hamwezi pitisha, kwa sababu kwa kweli.
Hebu tumsikie Mama Maimuna upande wake, hasa baada ya hoja hizi zote kutolewa, masuala ya kura ya maoni na kadhalika. Je, tunaelekea katika njia inayostahili angalau katika siku zijazo kama taifa tutajivunia kuwa tuna nafasi ya wanawake wengi, labda tutapelekana pia na kama Rwanda na Uganda na Tanzania kule?
Manzu, ni swali zuri, lakini kwanza nataka kumjibu Mheshimiwa Barasa, nafikiri ameteleza kidogo.
Anakusikia.
Katika mazungumzo yake amesema yeye hakupendelea ule mfumo wa kugawa zile nafasi. Sasa kwa mtu kama yeye kuzungumza maneno kama hayo katika runinga kidogo inaleta tashwishi hapa, kwa sababu ilipokuwa wanabuni huu mswada bungeni alikuwa na nafasi ya kutoa hoja zake, kusema labda tuwekeni mfumo fulani ndio utasaidia wamama wa kijijini, pengine sio wamama wa mjini, ama itasaidia wanawake kwa ujumla, tusiipeleke kwenye vyama vya kisiasa. Hii nafasi alikuwa nayo, sio sisi ambao tuko nje tunatathmini haya masuala. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya mheshimiwa yeye kutoa hoja zake, aseme tutumie mfumo mwingine sio wa vyama vya kisiasa, ili wanawake kwa wingi wapate kupata nafasi.
Aha. Vyema kabisa, asante sana kwa kauli hiyo mtazamaji. Vile vile naam.
Ya pili ni kwamba
Endelea, endelea.
tukiendelea kuhusu kama tuenda mbele ama hatuendi mbele, mimi wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba ikiwa mswada huu hautapitishwa kwa sasa, inamaanisha kwamba kura ya mwanamke haina thamani, kwa sababu ikiwa hapewi nafasi ya kuongoza, yamaanisha yeye hana thamani.
Aha.
Kwa hiyo kura yake haina thamani, na ni wanawake waamke sasa hivi wafikirie, je, kura yao ina thamani ama haina thamani?
Asante sana. Tumezungumzia mengi tukiwa na wageni, lakini pia kuna kauli ambazo zimekuwa zikichangiwa na baadhi ya viongozi wakuu ambao tuko nao serikalini. Hebu sasa tusikie sauti za kanda kutoka kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto akitoa kauli yake akilishinikiza bunge vile vile kuhakikisha kwamba huu mswada wa kijinsia unapitishwa haraka iwezekanavyo.
And as a party, I want to ask all the Jubilee members of parliament to stand on the side of the historic moment to mainstream the participation of our daughters, of our wives, and of our mothers in the management of the affairs of our nation. Every man is a product of a woman, and we should be the last as men to stand in the way of our daughters, of our wives, or our mothers.
Bila shaka ni kauli nzito sana kutoka kwa kiongozi ambaye anatoka jinsia ya kiume akishinikiza hisia hizi zake kuhusiana na uwakilishi hususan wa mwanamke, sio tu katika jamii. Ametaja familia pale, mama, mtoto wa kike na kadhalika, bali katika pia sehemu ambazo tunazoongoza na vitu kama hivyo. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea na swali moja zuri sana ambalo ningependa kumuuliza Mheshimiwa Didmus Barasa kuhusiana na mswada huu. Yeye kama mbunge wa jinsia ya kiume, yani anahisi vipi kuhusiana na mswada huu, na je, iwapo utaletwa ataupigia kura ama watauangusha? Kumbuka huu mswada itakuwa ni mara yake ya pili, ni mara ya pili kuangushwa. Hii sasa ni kama mara ya tatu umeletwa tena bungeni ili upate kupitishwa kutokamana na shinikizo za viongozi. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.